Tunaendelea tena na simulizi yetu nzuri ya MZUKA. Katika sehemu ya tatu tuliishia wakati ule MZUKA ukiondoka ghafla katika kiti cha ufalme na hatukujua ameelekea wapi. Inaonekana mwalimu pamoja na mzee wa kijiji wakiwa wameketi katika nyumba ya mwalimu wakiendelea kuongea. Mwalimu, yani kuna kitu ambacho kinanichanganya mimi mzee wa kijiji hapa, yani hata sielewi ni swala gani hilo. Ni kutokana na hivi vifo vinavyoendelea katika kasri ya mfalme. Wewe unalichukuliaje hili swala? Kusema kweli hili swala linaumiza sana na sijui mfalme mwenyewe analichukuliaje hili swala. Nilishaongea naye mara nyingi sana ndugu yangu mwalimu, lakini hakufanya chochote kikubwa, alisisitiza tu niachane nalo. Sasa mzee, mimi nadhani kwamba sijui, lakini mwalimu, hamna solution yoyote ambayo tunaweza tukaiondoa hili swala? Mzee, solution ipo, lakini solution yake ni ngumu mno, kwa sababu anahitajika wapatikane watu wataoenda katika mlima wa Egwande. Mlima wa Egwande? Ndiyo. Kwenye mlima wa Egwande kuna silaha ya upanga, ambao upanga huo ulitengenezwa wakati kiumbe hichi kikiumbwa, na ndiyo silaha pekee inayoweza kumuua huyu kiumbe. Na wana wafalme wengi walijaribu kwenda kuitafuta silaha hiyo, lakini wote walifariki. Da! Sasa tunafanyaje ndugu yangu mwalimu? Nitajaribu kwenda kuzungumza na mfalme tuone yeye atatusaidia vipi katika hili swala, maana wanakijiji wanaendelea kuteketea. Basi wakafunga kikao chao kifupi na mwalimu akaianza safari yake kuelekea katika kasri ya mfalme. Lakini kwa bahati mbaya maneno yale yalikuwa yakisikika na MZUKA, kwani alikuwa na uwezo wa kusikia maneno au kuwepo mahali na bila ya kuonekana.